Wakati wa China wakiendelea kuumiza vichwa namna gani wataweza kupata suluhisho la maambukizi ya korona linalozidi kuwaua maelfu ya watu huko Asia, kuna mwanadamu mwingine anaendelea kuwasha moto wake pale England. Huyu ni mwanadamu aliyeweka Arsenal katika mabega yake, yeye ndiyo mkombozi wa timu. Kuna muda ataamua timu icheze vipi. Bahati mbaya sana hawezi kuimbwa kwa kuwa acheze Barcelona au Real Madrid. Nyakati zikienda sawa atakuja kuwa legend wa Arsenal. Kuna mwandishi nchini India, Dr. Prem Jaikashi, aliwahi kutuambia time management is all about distinguishing between what is important for you and what simply lures you into useless activities. Alimaanisha usimamizi wa wakati wote uko juu kutofautisha kati ambayo ni muhimu kwako na kile kilichoweza kufanywa kuwa shughuli za bure. Ukiwatazama Arsenal waoni kama wataweza kukupa kile unachotaka. Sana sana watakupa kile ambacho unastahili. Kuna muda unaona wanakupa kitu mbele ya safari, unaamua kuishia njiani na kuimaliza safari yao. Acha tuwape muda kwa wakati huu, kama wataamua kuirudisha safari yao walioishi njiani, kama wataweza kuimaliza. Aubameyang anaonesha maana halisi ya mshambuliaji wa kileo. Soka la kileo linahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye muda wote ana uwezo wa kumaliza mechi. Kinachomwangusha Aubameyang Arsenal ni namna gani timu yake inahitaji matokeo na muda gani wanahitaji kushinda mechi. Wakati Arsenal ikiwa chini ya Wenger, mbele yake alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa na uhakika wa kumaliza mechi. Yes, alikuwa na uhakika huo maana timu ilikuwa imejijenga kuanzia nyuma mpaka mtu wa mwisho ambaye alikuwa na jukumu la kumaliza mchezo TNL. Kutokana na nyakati kwenda sana na soka la kileo kubadilika kutokana na sayansi kuongezeka, Aubameyang anabaki kuwa mshambuliaji asiyezungumzwa sana, kusemwa na wala kuimbwa sana, kwa kuwa anacheza katika nyakati ambazo VAR imekuja kupunguza furaha katika mchezo wa soka. Arsenali, narudia tena, kama mkiweza kujitunza vyema na kurudisha fomu yenu, nina uhakika Aubameyang atatoa kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho anatoa. Muda ni wakati tukisubiria, unaweza ukapata majibu sahihi ya hiki ambacho Piele, kama sio sasa basi hata baadaye. Aubameyang. Shukrani kwa mwandishi Gascoigne Brian. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.